Chacha Maginga, kama ulivyosema, mpira ni mtamu, mpira wa kuvutia wenye ushindani, lakini ungetamani kuuangalia kwa sababu timu zote mbili zinaonyesha uwezo, ufundi na kila idara inajaribu kujitolea kwa ajili ya faida ya timu. Lakini niseme big up kwa upande wa timu ya Polisi kwa namna jinsi wanavyocheza, kiasi kwamba kama unakuja hapa uwanjani na hujui Simba au Polisi, unaweza ukasema labda Polisi ndio Simba kwa Tanzania tulivyozoea, kwa ukubwa wa majina, ukubwa wa majina ya wachezaji, mipango mingi na kadhalika. Lakini kwa ujumla Polisi wanacheza vizuri, Simba wanacheza vizuri pia, lakini kuna moja mbili tatu kadiri jinsi nitakavyosema hapa. Timu zinashambuliana kwa zamu kama alivyosema mtangazaji wetu Chacha Maginga. Baada ya mechi kuanza, warm up ilikuwa sio mbaya kwa sababu kidogo mchezo wa usiku, kwa hiyo waliwarm katika hali ya kawaida wakiwa wanazingatia vipengele vyote muhimu katika kupasha mwili joto. Baada ya mpira kuanza dakika 45 za kwanza, Simba ameenda mara nyingi zaidi kuliko Polisi, mara 16 dhidi ya mara 12 ya Polisi Tanzania. Mipira iliyopigwa golini, on target Simba 5 na off target 4. Kwa upande wa Polisi Tanzania, on target 4, off target mipira miwili. Naposema off target maana yake ni mipira ambayo inatoka juu ya mstari wa goal, goal line, kulia ama kushoto mwa goli. Near miss, magoli ambayo huenda au kosa kosa ambazo zingezaa mabao. Simba ndani ya penalty box mipira miwili na Polisi Tanzania mpira mmoja. Nje ya penalty box hakuna jaribio ambalo lilikuwa linaonekana kutishia amani. Mashambulizi kupita pembeni yaliyozaa mipira mirefu, side cross kwa upande wa Simba kushoto mipira miwili na upande wa kulia mipira mitano. Upande wa Polisi Tanzania kushoto mpira mmoja na kulia mipira minne. Kwa mechi ya leo unaweza ukaona pande zote za kulia za timu zote mbili zina nguvu, ziko effective, ni strong. Kwa mashambulizi mengi ya timu zote mbili yanapita kwenye flanks za kulia. Fouls ndani ya penalty box zote mbili hakuna. Nje ya penalty box Simba foul 7 na Polisi Tanzania foul 5. Kadi moja moja kwa kila timu. Kwa upande wa Polisi Tanzania kadi Hassan Maulidi, na kwa upande wa Simba Kennedy Juma dakika za mwisho mwisho. Offside kwa upande wa Simba hakuna, ila kwa upande wa Polisi Tanzania offside mbili. Magoli au mabao ni moja kama alivyotangaza Chacha Maginga. Kona kwa upande wa Polisi Tanzania kona 4, moja ikipigwa mashariki na tatu upande wa magharibi, na kwa upande wa Simba vile vile kona 4, nyingi zikipigwa mashariki na moja ikipigwa magharibi, mashariki tatu magharibi. Lakini zote kwa upande wa Polisi pamoja na Simba hazina matunda, hazijazaa mabao. KPIs, viashiria vya kiutendaji, ufundi. Tachi ya kwanza kwa Simba kwa timu nzima wako sawa sawa. Fraga ameonekana kucheza vizuri akiwa kama kiungo mkabaji, central defensive midfield anacheza vizuri, lakini kazi ambayo midfield ya Simba kwa ujumla wake amefanya kipindi cha kwanza haikuwa kubwa mno kiasi kwamba wameonekana kucheza chini zaidi na kuipa nafasi Polisi Tanzania kutawala eneo la katikati, lakini wanacheza zaidi kwenye nusu yao. Hapa mwishoni ndio kidogo wameadvance, wamepanda kuvuka mstari wa katikati na kwenda kujaribu kufanya mashambulizi. Kasi ya mbele ni mzuri, lakini anayeanzisha mashambulizi ya haraka haraka ni Dirunga. Kama angepata mtu wake wa pili ama watatu wakawa watatu, manake ni kwamba backline ya Polisi ingekuwa kwenye wakati mgumu, lakini kwa bahati mbaya sana anayeanzisha mashambulizi ya haraka sana ni Dirunga akiwa anakimbia deep kwenye penalty box, anakwenda kulia, anakwenda kushoto, quick fast step, lakini anakosa support ya washambuliaji wenzake kwa maana ya mwendo ule ule. Fullback ya kulia leo kidogo naona kama inakatika. Fullback ya kulia ya Simba anakocheza Haruna Shamte ameonekana kukatika kiasi kwamba Tyron anakuja sana upande wake akiwa anajaribu kuziba mianya ama kuziba hayo matobo, lakini bado imeweza kuwa ngumu, lakini wamefanikiwa kwa sababu Kennedy Juma na yeye wanakuja chini zaidi upande wa kulia kujaribu kumdhibiti Sixtus pamoja na mwenzake mshambuliaji huyu wa Polisi Tanzania Mateo Anton. Kwa upande wa Polisi Tanzania wametulia, wanajiamini, wako mobile kwa maana wanazungukana, wanatembea kulia na kushoto, mbele nyuma. Kwa hiyo inawasaidia kuziba mianya muda mwingi, lakini umbile la timu yao muda mwingi linaonekana kuwa lile lile kwenye transition movement, tunaita constant shape. Kwa hiyo inawasaidia sana kutopoteza nguvu yao ya ulinzi pale wanapopokonywa mpira au wanapopoteza mpira au possession. Lakini ni wazuri kwenye battle, kwa maana moja kwa moja wanakuwa wepesi kukaba na wanajaribu kuhimili, licha ya kwamba wanaonekana wadogo wadogo, lakini nidhamu ya walinzi kwa ujumla wa Polisi ni ya kiwango cha kutosha mno. Kwa ujumla mechi ni nzuri, ina kasi ya kati na juu kwa vipindi fulani fulani, lakini bahati mbaya Polisi wanajua kurudisha mipira nyuma, back play ama back pass, kwa maana ya kupozesha mashambulizi na iwe nafuu kwao kuanza upya mchezo ama kumfanya goalkeeper atulie na wao wapumue, waanze moja kwa moja kushambulia kwa mipira ya haraka haraka.
Kwako Chacha Maginga.
Asante sana kwa uchambuzi.
Ili tuyakubali, sio tufanyaje, lakini lazima management ya uwanja mambo haya iangalie, sababu wakati mwingine ubongo unafanya kazi vizuri kwa uhakika kama mazingira pia ni rafiki.
Asante polisi.
Na kwa nguvu sana, lakini kubwa naweza kusema ni organization na mpangilio mzuri wa timu ya Polisi Tanzania kwa namna jinsi ambavyo wamejipanga kutoka nyuma katika mfumo wao wa 4-4-2, lakini 4-2 ambao tunasema ni backward pointing, yani 4-4-2 inayoangalia nyuma kinyume nyume, kiasi kwamba midfield ya Simba imeonekana kama imeshindwa kwenda mbele na kupenyeza mipira kwa sababu muda wote wachezaji wa Polisi wanazungukana, hivyo mianya yote inayotengeneza Simba wanaingia haraka na kuziba njia. Lakini kwa ujumla mpira kama umebalance, footwork iko vizuri, touch ya kwanza kwa timu zote mbili iko sawa sawa na wametulia kwa pande zote mbili. Chacha Maginga.
Sana kwa timu ya haya. Mambo yamekwisha hivyo hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Sixtus Isabilo jezi nambari 17 kunako katika dakika 22 anaipatia Polisi bao la kwanza.
Bonge la bao, move moja nzuri sana kutoka eneo la katikati, lakini baada ya Polisi kuonyesha uwezo wa kutosha sana kumiliki mpira na kumiliki mchezo wakiwa na footwork na wanajiamini mno. Baada ya kuchukua ule mpira kutoka upande wa magharibi, kwa maana ya kushoto kwa Polisi Tanzania, wakadrive, lakini wakiwa wanacheza give and go, nipe nikupe, lakini wakiwa wanakwenda mbele direct football. Mwisho wa siku wakapata mpira, ikapigwa direct pass ama penetration pass ama tunnel pass, ikamkuta Sixtus akaa anakimbia deep kwa penalty box. Alichokifanya amemwangalia Beno Kakolanya ameondoka kwenye goal line, lakini akaa anakuja Tyrone ambaye alipigwa chenga mbaya hapa katikati, unaweza kavunja nyonga ile, alafu kenda Moi wakakutwa hawana vifaa, akanyosha ule mpira moja kwa moja kambani, mwacha goalkeeper amelala, mabeki hajui cha kufanya, kwa sababu ule mpira akutaka mabeki waje waanze kumzonga ama kufanya ulinzi shirikishi. Kwako Chacha Maginga. Aliporudi karudia mlango wa uwani, akaenda zake Polisi Tanzania. Unaweza kuona jinsi anavyowashughulikia ama anavyowachachafya baada ya kuwa alionekana si mali kitu. Chacha Maginga. Hiyo inaitwa semi pivoting kwa sababu mshambuliaji wa Simba huyu nafikiri Chama alikwenda moja kwa moja akijua wako wawili na mlinzi wa Polisi Tanzania. Alikuwa kama anapeleka kwa wiki pake akageuka semi pivoting. Utapenda kwa vyovyote vile, huwezi kufanya hesabu ya aina yoyote ile, maana amezunguka nyuzi 360. Kwako Chacha Maginga.
Asante sana, hiyo ni
Kusema ni kwamba wakati mwingine sisi viwango vyetu vya kutathmini uwezo wa wachezaji na vipaji vyao vinaelekea wapi, naweza nikasema vina mashaka. Unaweza kumuona Mateo Anton vitu anavyovifanya sio vya kawaida, ana ubunifu wa kiwango cha juu mno, ameonekana kuwa msumbufu na akabiki kirahisi. Sasa unaweza ukaamini kwamba huyu aliondolewa kama mchezaji ambaye hana nafasi. Mungu bariki, kaibukia Polisi Tanzania. Anachokifanya hapa huwezi kuamini kwamba hakustahili kucheza kikosi cha kwanza cha Yanga.
Kweli kabisa, anapiga soka zuri, Zuri kweli kweli, anakaba na anashambulia vile vile, cheza kule vizuri kabisa pale.
Zuri mno. Sifikiri ni hivyo kwa sababu timu zote kwa sasa hivi kwa kweli zinacheza hivyo. Juzi Polisi Tanzania walicheza uwanja Uhuru, walicheza jana yake mvua kubwa, game ikaahirishwa, wakasema haiwezekani, na mchezo dakika zilizobaki 36 32, wakakipiga wakamfunga mtu. Leo wako hapa. Kwa ujumla sasa hivi kama una train nyoronyoro, unarukaruka tu koni, ujengi fitness ya kutosha, nafikiri round inaweza kuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo lazima uwe na utimamu wa mwili wa kutosha, cardiovascular endurance, muscle endurance, speed endurance, lakini pamoja na stamina ya kutosha. Chacha Maginga.
Ting Mugoa vipi huko chini mashabiki hivi?
Na wanashindwa kuingiza mipango yao hasa ya umaliziaji ni kwa sababu ya namna jinsi walinzi wa Polisi walivyo. Kwanza Polisi wana sifa moja ambayo naona ni tofauti na Simba, ni wepesi karibu timu nzima, tofauti na Simba ambapo anaonekana Dilunga peke yake anaweza akawa na acceleration ya kutosha, na ndio mara nyingi akipata mpira kutokea upande wa magharibi kidogo unaona mashambulizi yanachangamka. Chacha Maginga.
Asante sana kwa mtu.
Bao nadhani kwenye akili zao na mipango ya benchi la ufundi ni kulilinda mpaka half time. Unaweza ukaona mashambulizi yamepungua, yamefifia kabisa, na wakishambulia wanashambulia nje ya penalty box, lakini mwanzo walikuwa wanajaribu kwenda deep na wakimiliki mpira zaidi kulia na kushoto, kwa maana ya switch play, lakini sasa hivi wanarudi nyuma, kitu ambacho kinaweza kuwa ni faida kwa upande wa Simba endapo wataongeza kasi na kujaribu kutengeneza uwepesi wa kuingia kwenye eneo lao la mwisho. Chacha Maginga. Shida inayowakuta ni kasi. Washambuliaji wa Polisi karibu mstari mzima ni wepesi. Sasa ile speed inampa tabu sana Tyrone. Sio mtu mwenye mbio sana, ila ni mrefu na ana miguu ambayo anaweza akablock ule mpira endapo tu mwenye kudribble ama kudrive atafanya hesabu mbovu, lakini vinginevyo Kasi ndio inayosema. Na ukiangalia Chacha, wachezaji wengi wa Polisi wadogo wadogo hivi, yani kama vile wametrain kiwango cha kwamba mwalimu alikuwa anaangalia sana fiziki na anatomy yao kwamba uhitaji kuwa bonge la mtu hapa, sio unahitaji vitu vyenye uwezo wa haraka haraka. Chacha Maginga
Asante sana kwenda Simba kule Hassan Dilunga, Hassan Dilunga anakwenda anaingiza ndefu sana, lakini anaiwahi Francis Kahata kule pembeni. Alikuwa anataka mpasie John Bocco akawa amechelewa ikawa ndefu. Francis Kahata bado, Francis Kahata. Kahata na ule mpira anapenyeza moja nzuri kabisa Chama, nafasi kwa Simba hiyo. Chama anapiga nini ule mpira? Clatous Chama alikuwa nafasi moja nzuri, akajaribu kuchungulia lango la timu hii ya Polisi, lakini mpira
50 kwa 50 hakuwa ameamua afanye kitu gani. Inawezekana alikuwa na wazo la kutoa pasi ya mwisho, lakini akagundua kwamba hakuna ambaye amekaa kwenye nafasi nzuri, kwa sababu walinzi kama tulivyosema awali wanacheza ulinzi shirikishi, combined defenses. Kwa hiyo akaamua aitosi tu, aiweke semi volley imkute mtu yote, either ni fullback Shamta atokee pembeni, ama yeyote atakayewahi striker mwenzake aweze kuondokea ule mpira, auivizie ama auibie tu au autee aenda aunganishe, lakini ikawa ni kazi hakuna, kazi bure. Chacha Maginga wa kutosha maupa.
cheza.
Sasa ni namna gani tunaweza tukawaibua, lakini pia tukawajenga zaidi hapa walipo. Tatizo sisi tuna tabia ya kukalili, mtu anacheza mpaka achakae, mnaanza kusema amekwisha. Hajaisha, ni kwamba hapumziki, lakini unaweza kuona kiwango cha yule goalkeeper ni mzuri sana, na si ajabu hayuko hata kwenye mipango ya timu yoyote ya taifa, under 20, under 17, hata senior team. Lakini kwa ujumla tuna mtaji wa kutosha wa magolkipa. Chacha Maginga.